Na kwa majengo ambayo leo nimeyatembelea pamoja na hili la utumishi, viwango bado vinaridhisha na vinafurahisha. Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan, rais wetu, anataka kuona ukamilishaji wa majengo haya kwa haraka ili watumishi waliopanga panga huko kwenye majengo mbalimbali waje sasa kwenye ofisi zao maalum. Na hili, waheshimiwa mawaziri, mko hapa, hata kama hatujakamilisha majengo haya, agizo la watumishi wote wa serikali kuja Dodoma linabaki pale pale. Makao makuu ya serikali ni Dodoma na watumishi wa serikali watakuwa Dodoma.
Mheshimiwa Waziri Mkuu, nianze kwa kumshukuru sana Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na Amiri Jeshi Mkuu Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan. Sisi tumekasimiwa bilioni 21.646 kwa ajili ya ujenzi wa jengo letu, na tulianza tarehe 21 Septemba mwaka 2021. Tunakadiria ama tunataraji kumaliza jengo hili tarehe 20 Machi mwaka 2023. Mradi huu, Mheshimiwa Waziri Mkuu, pamoja na faida fungamanishi ambazo zinaunganishwa kwenye ujenzi wa makao makuu na ofisi za serikali hapa Dodoma, lakini wakati tunaendelea hapa tayari kuna Watanzania na mafundi wenye ujuzi wasiopungua 50 wanaoendelea na ujenzi kwenye mradi wetu, lakini na Watanzania wengine ambao wamepata ajira hapa wanaotoa huduma za moja kwa moja na zisizo za moja kwa moja wanafika 160 ambao tuko nao kwenye jengo hili. Lakini naomba tu niseme tunasubiri kwa hamu ukamilishaji wa jengo hili ili utendaji kazi wa serikali kupitia Ofisi ya Rais, Management ya Utumishi wa Umma na Utawala Bora uweze kuongezeka kwa sababu ya uwepo wa dhana ya serikali ya awamu ya sita kuhamishia makao makuu hapa Dodoma. Na tukuhakikishie tumejipanga vizuri kuhakikisha jengo linakamilika kwa wakati na ikiwezekana hata kama ni miezi 3 kabla ya wakati. Jambo hilo tumeshazungumza na tumekubaliana kwamba inawezekana na tutafanya hivyo, kwa sababu historia ya ujenzi wa majengo haya, jiwe la msingi liliwekwa kwenye Ofisi ya Rais, Management ya Utumishi wa Umma na Utawala Bora phase 1, lakini pia phase 2 jiwe limewekwa hapa. Tunaamini hata ufunguzi tutafanya hapa hapa, Mheshimiwa Waziri Mkuu, na sisi kwa kweli tuko imara sana.
Kazi iendelee.